AFCON iko ati AFCON nishafika 2027, CHAN iko KBC, lakini pia ikifika 2027 AFCON iko KBC. Mtazamaji, ni saa 1 dakika 33 saa za kanda ya Afrika Mashariki, mahali popote ulipo. Hii ni Kudzacha tukiwa ndani ya msimu wa soka. Kumbuka kama uko pale nyumbani, mpenzi mtazamaji, na vile vile pia hukupata tiketi ya kwenda kwenye uwanja pale Kasarani ama nafasi katika zile sehemu zilizotengenezwa mashabiki pale kwako nyumbani kwenye sofa yako, makinika, kwa sababu runinga ya KBC Channel 1 inakuletea michuano hii mpaka sebuleni, mpenzi mtazamaji. Lakini kwa sasa tunataka kuzungumzia kuhusiana na CHAN. Nini CHAN iko Kenya, Uganda na Tanzania. Na studioni, mpenzi mtazamaji, ninaye ndugu yangu Mheshimiwa Kador Dabar Ahmed Kadar yuko ndani ya studio. Ana vyeo vingi sana, lakini leo nataka ni deal na vyeo vitatu ama viwili. Yeye ni mwakilishi wadi wa Eastleigh Kaskazini. Yeye ni mwanakamati wa shirikisho la soka nchini FKF NEC member kutoka kule Kaskazini Mashariki, na vile vile pia yeye ni mjumbe wa kamati andalizi ya michuano ya CHAN hapa nchini Kenya. Tutazungumza manufaa ya CHAN katika taifa letu, lakini kabla ya hapo, Mheshimiwa, karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Hapa ndio Kudzacha na hapa ndio KBC. Karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha KBC.
Na tunasema CHAN iko KBC.
Yes.
Labda tu tukianza, Mheshimiwa Kadar, wewe kama mjumbe wa kamati ya LOC ama Local Organizing Committee, unaweza semaje kuhusiana na manufaa ya dimba hili la CHAN kuja hapa Nairobi na Kenya kwa ujumla?
Manufaa ya CHAN kuwa Nairobi si kitu tunaweza zingatia zote kwa TV leo.
Naam.
Ina manufaa nyingi. Ina wewe mwenyewe ile umeiona na macho ni tayari nchi iko kwa hali ya starehe na raha kwa sababu imeleta upamoja, imeleta undugu, imeleta nchi pamoja na nchi yote inasherehekea nyuma ya Harambee Stars. Furaha ya kwanza na faida ya kwanza ni kuleta nchi pamoja. Na football na mpira, mada yake kubwa ni kuunganisha, football unites, mpira uunganisha. Na wewe unajua mwezi ama zilizopita nchi vile kulikuwa na leo hali ya nchi vile iko, because nchi yote ina feel furaha, tabasamu ya kwamba timu yetu ya taifa inang'ara kwa hii CHAN inaendelea, bali si Harambee Stars, hata hizi michuano zingine ambazo zinachezwa hapa bado Wakenya wanatokelezea wakishangilia. So faida kwanza ni hiyo umoja, upendo na furaha inaleta kwa nchi. Faida ya pili, Kenya sisi tunategemeanga sana sana utalii wa kutoka nchi mbalimbali za Europa na Marekani. But Afrika pia tuko na utalii, sababu saa hii hizi manchi zote zimekuja kucheza. Kuna wale wamekuja kufuata kama wafuasi hizi manchi zinacheza, wengine wanakuja pia hata bali utapata watu for example kutoka Egypt, hata kama timu yao iko, wanakuja kwa hii mchezo na familia zao kushabikia. So pia hata pande utalii inaleta faida kubwa sana, pande ya utulivu na upendo kwa nchi. Bali nchi ya Kenya ni nchi kati ambaye iko pahali pazuri kwa duniani. Inafaa Kenya iwe ina host michuano mingi sana so that ilete vitu mingi kwa nchi. So tukifaulu vizuri sana kwa hii CHAN, tuta host AFCON, bali Mwenyezi Mungu pia akitupatia uhai, tuna uwezo wa pia hata kuhost event kubwa kubwa zingine, hata kama ni World Cup za under 20, under 15, ya Women World Cup, AFCON, matournament nyingi, so that Kenya pia sisi tuwe hali ya juu upande wa utalii, kwa sababu Kenya utalii inachangia pakubwa kwa nchi ya Kenya, ekonomi yake.
Mara ya mwisho Kenya kuwa na michezo kama hii ni mwaka 1987 All African Games.
Na tangu miaka ile viwanja vya Nyayo na Kasarani vilisalia vile vilivyo, lakini vina mabadiliko sasa. Utalizungumziaje swala?
Mabadiliko iko pakubwa, kwa sababu wewe mwenyewe ulihudhuria hizi michezo ambayo inaendelea. Sisi mara ya kwanza kama nchi tuko na kiwanja ambaye iko na mpangilio ya international ya ulimwengu ya kwamba tuko na kiwanja ambaye iko na viti, iko na three levels, levels tatu ya mzunguko ya kiwanja ya viti, iko na entrance nane ya kuingia kiwanja, kutoka ni rahisi, kuingia ni rahisi. Tuko na kamera ya kwamba safety ambaye ya fans ambayo wanahudhuria kiwanja, bali mbeleni kiwanja iko na kamera ya kutosha, kiwanja iko na amani ya kutosha kwa ambayo wale washabiki wanakuja kuangalia mpira. So hiyo kiwanja Kasarani iko na vifaa ambayo zinahitajika za ulimwenguni yote for the mara ya kwanza miaka 40 tangu Kenya iunde hizo viwanja na tangu Kenya hata tu hosti mchuano kubwa kubwa kama hizo. So unapata kiwanja kama Kasarani iko na viti, iko na choo, iko na lifti, iko na hospitality, mahali ambaye unapata drinks, chai, unapata hata hizi mahoteli kidogo kidogo za international ziko hapa, unapata mahali za chai iko, unapata hizi vikwazo ambazo mostly sisi tulikuwa tunashinda kutimiza hizo standard ya kiwanja. Kumbuka Kenya ilifika mahali hata michuano zao zilikuwa zinahostiwa na nchi majirani, Uganda,
Malawi.
Malawi. Na mimi nikiulizwa kama nchi, that was the lowest moment we have ever reached as a country, that a nchi like kama nchi kama Kenya ambaye ekonomi yake na standard yake iko kubwa sana kwa barani Afrika, michezo zao za home advantage inahostiwa na nchi jirani. Na wewe ndugu yangu umehudhuria kwamba Harambee Stars ikicheza hapa kwanja yao ya nyumbani, ile faida iko nayo, sababu leo hii Harambee Stars iko quarter final kwa sababu mchezaji wa 12 ambaye ni washabiki walichangia pakubwa. Mimi naamini tungekuwa tunacheza kwa ile World Cup qualifier hapa nyumbani Kenya, tungekuwa kwa World Cup ya Amerika, kwa sababu hiyo group, mimi nikiulizwa hiyo group si group tulikuwa tunafaa kutoka, but unaweza jua, imagine sisi tumeenda kucheza Cameroon kwa Uganda, Waganda wamejaa kiwanja wakishabikia goalkeeper wa Manchester United ambaye alikuwa anachezea Cameroon. So sisi ilituumiza kama nchi kwa wachezaji wetu, kwa kiwanja imejaa na watu wanashangia timu ingine, bali sisi ingekuwa ni Kenya ndio imefanya hiyo mchuano hapa Nairobi, timu yetu ingeshinda. So nikiulizwa viwanja Kasarani, Nyayo iko imetengenezwa kwa hali ya juu ya kimataifa standard, but naamini baada ya CHAN Nyayo imebakisha vitu kidogo ifunikwe, iwekwe hiyo hospitality, very good ambience kwa wafuasi na wale wanakuja na pia Talanta tukimaliza, mimi naamini na bado tuweke viwanja vingine mbili Mombasa na Kisumu, hizi city zetu kubwa kubwa. Mimi naamini Kenya si bali hii mchuano ya CHAN bali tunaweza host AFCON vizuri na pia tunaweza host hizi internationals tournament ya World Cup under 20, under 17 and women AFCON and Women World Cup, all those international events we need to host. We now after AFCON we must aim at one level higher. Na hizo bali mimi naamini serikali hii ambayo ikiongozwa na mheshimiwa wetu Rais William Ruto amewekelea vilivyo kwa hii mradi ya CHAN na AFCON na viwanja, kwa sababu hizi viwanja ni lazima Serikali iwe imewekelea 100%. Kama serikali itawekelea na itahakikisha hizi viwanja zimefanywa kulingana na sheria za kimataifa, hatuwezi faulu kuhost tournament kama hii.
Kweli. Labda tuzungumzie swala jingine muhimu. Ulikuwa katika delegation ya FIFA kutoka Kenya kwenye mashindano ya FIFA Club World Championship kule Marekani ambayo ilikamilika juzi na Chelsea wakaweza kucharaza PSG bao 3-0. Na leo ni siku kama ya 15 tangu CHAN ianze. Wewe kama mwanachama wa kamati andalizi, Local Organizing Committee, unaweza ukasemaje tangu tuanze Agosti 2 hadi kufikia sasa? Unafurahishwa na jinsi tunavyokwenda?
Ya, mimi nikiulizwa, unajua Kenya tuko wanaitanga teething age. Hii ndiyo mchuano wa kwanza tumehost baada ya miaka karibu 40. Mchuano ya kimataifa, mchuano mkubwa. So nikiulizwa, tuko sawa, hatukufika ile mahali inafaa, but kulingana na vile tunaenda iko sawa. Bali tu ile kama ni maandalizi, kuna vitu hazikuwa zimekamilika, but tangu mchuano ianze zimekamilika karibu 197, na 197 ni hiyo ni kupita mtihani. Hizi vitu ndio kidogo kidogo ni vitu unajua hii CHAN inatusaidia tutayarishe vizuri mchuano mkubwa wa 2027 ambaye ni AFCON. Hiyo mchuano kubwa kubwa kama hiyo FIFA Club World Cup ni level ile ya juu kabisa ya kimataifa duniani. So hatuwezi fikia hiyo, ni ngumu, but kuna zile vitu tunahitaji kulearn kama security ya wale washabiki ambao wanakuja hizi michezo, security ya wageni kutoka nchi mbalimbali, value for commercial, wale watu ambaye wameekelea kwa hii mchuano hela yao pia wapate vile wanafaa. So hii mchuano ina vitu mingi ambaye zinafaa ziwe zimetick: mfuasi, mchezaji, kamati ya maandalizi, wale wafadhili ambayo wameekelea. So nikiuliza leo hii, wale wafadhili kwa hii CHAN, wafadhili hawakutokelezea kwa sababu walikuwa na uoga. Watu kama KBC ndio wamejitolea vizuri, manake anawapatia hongera. Wengine hawako wanaamini, sasa ndio wanaamini kumbe hii kitu ilikuwa na maana kubwa hivi, kwa sababu imeunganisha taifa, imefanya taifa yote inaongelelea CHAN. So mimi naamini wafadhili sasa watatokelezea kwa wingi kwa hii AFCON inakuja. So kwa in terms of maandalizi, mimi naamini kama serikali hawangewekelea maanani hatunge faulu vile tuko, kwa sababu hii CHAN ina vitu mingi: security, maandalizi, hela, vitu mingi, vitu kadhaa, which mimi mpaka wa leo hii shirikisho la kandanda na serikali, wizara ya michezo imefanya pamoja na mpaka leo wamefaulu. Vile ningeomba sasa ni pande ya wafuasi, mashabiki wa Harambee Stars ambaye ni wa Kenya, tunashukuru sana, wametokelezea kwa wingi, wamefanya vizuri. Ile tu tunahitaji ni hali ya nidhamu ya juu tukishangilia nchi yetu na timu yetu ya taifa Harambee Stars, tuhakikishe pia wale wageni wetu ambaye maandalizi ya CAF pia tusivunje masheria ili tusikose ama tusichome sisi kuandaa hii mchuano kubwa ya AFCON ambaye tunatarajia tuta host 2027.
So far labda katika kamati yenu inaongozwa na Mheshimiwa Nicholas Musonye, je, ni challenges gani ambazo mmezikuta na zinawapatia funzo gani?
Challenges zile zimekuwa ni zile ambayo ya timing ya kiwanja kuisha, ujenzi wa kiwanja, kiwanja kuna kujenga na kuna kuandaa kiwanja.
Ndio.
Hizo ni mbili: kujenga kiwanja na kuandaa kiwanja, branding, kutengeneza dressing room everywhere, ile hali ya juu kabisa vile wewe umeiona. Ndio tulikuwa na masaa ndio ilikuwa inatukubalia, but So far mali imefika sasa hii undalizi ile CAF na serikali na shirikisho la kandanda vile so far wamefikisha iko sawa. Ile mahali tu tumekuwa na kidogo changamoto ni pande ya security ambaye sasa waziri wa amni, rais mwenyewe amesema lazima tuongeze level ya security, but mi nikiulizwa as for today
Ndio. Naam.
tuko sawa kwa maandalizi vilivyo.
Labda kwa CHAN hii kuja hapa nchini, tumeona kwamba mashabiki wa Kenya wamedisplay kitu chengine ambacho hakijawahi kufanyika Afrika Mashariki. Wanashabikia mpaka timu ambazo si zao, kumaanisha kwamba wanapenda michezo na wanapenda soka. Je, in future tufanye nini kuhakikisha kwamba ule mhemko wa mashabiki, unajua tumezoea tu mashabiki wa Kenya kuweza kufurahia sana sana Gor Mahia, AFC Leopards ama Manchester United na Arsenal, lakini in future?
Sisi baada ya CHAN itatusaidia ni sasa ni ligi yetu ya Kenya iwekelewe vizuri na wafadhili na pia shirikisho iunde ya kwamba sasa Wakenya pia watokelezee kwa hii ligi yetu ya Kenya. Na mimi naamini kila kitu kuna wakati yake. Saa hii viwanja zinajengwa kaunti zote, viwanja ndogo ndogo, na vile umeona rais amejenga kiwanja Homa Bay, hata kama sio hali ya kimataifa, ni hali ya standard ya county inaweza, na Kenyan National Super League. Hizi counties headquarters zote zikijenga kiwanja tu standard ya 7000, 5000, 5000, 7000, ligi yetu wa Kenya tatokelezea. Wewe umeona hizi michezo za shule si kitu ambayo wameanza na CHAN. Wakenya hupenda mpira, Wakenya tu wanataka waandaliwe vizuri, wakipata wanaweza kuja, mchuano iko sawa, kiwanja, hali ya usalama iko sawa, maandalizi iko sawa, wanatokelezea.
Ndio. Naam. Ndio.
Na hapo ndio nataka baada ya CHAN hii shirikisho ambayo ikiongozwa na Hussein Mohamed rais, waikalie vizuri hii ligi yetu ya Kenya iinuliwe vizuri sana, kwa sababu saa hii tuko na Shabana, wewe umeona vile umetokelezea, tuko na 3KFC hapa Embu, tuko na club kutoka Kwale ambaye inaitwa inacheza National Super League, not Dynamo, ile club inacheza NSL,
Naam. Naam, naam. Unazungumzia Bumbani Stars ama Denmark? SS Assad.
SS Assad. Tuko na Bandari, tuko na 3K, tuko na Migori Youth, tuko na club ya Kisumu All Stars, tuko na Vihiga United. So hizi maclub zinatoka counties ambazo ziko kwa ligi ya pili ya taifa.
Naam.
Mimi naamini zikiprogress zifike ligi kuu ya taifa, washabiki kwa hali ya juu, vile hizi maklab nimekutajia ndio zile maklab sahi ziko na wafuasi wakubwa.
Yes.
So tunaamini ligi yetu ikiandaliwa vizuri, wafadhili pia watokelezee, wawekelee, because vile ligi ya Tanzania ni wafadhili wamekelea, tunaweza pita, kwa sababu Kenya ndio bingwa ya michezo kwa hii mashariki ya East Africa.
Hii zone yetu ya East Africa.
So mimi naamini hata baada ya CHAN viwanja zikiisha vizuri, Nyayo iishe, Kasarani iishe, Talanta iishe, Mombasa iishe, Kisumu iishe, na hizi counties, maendelezi yetu na ligi yetu iende juu, wafuasi watatokelezea kwa wingi.
Alright, mpenzi mtazamaji, tuko katika hatua za mwisho mwisho kuweza kumalizia mahojiano hapa, na tunazungumzia kuhusiana na nini, mpenzi mtazamaji? Tunazungumzia kuhusiana na CHAN na vile vile pia Harambee Stars. Tukimalizia mheshimiwa, ndo nikuachilie, naona una engagements kama zote. Labda unazungumzia vipi kuhusu ufanisi wa Harambee Stars hadi kufikia sasa? Kuna wale ambao wanasema kwamba kuja kwa Benni McCarthy na kuja kwa shirikisho jipya la soka nchini huenda kukafufua matumaini ya mengi ya Wakenya ambao walikuwa yamekufa.
Nimekuambia mpira ni mpangilio, inaanza na 1 mpaka 100. So ukisha tick kila namba vitu zinakuwa sawa.
Naam. Ndio.
Ni maandalizi, vile timu imeundwa, vile timu wamepelekwa camp, maandalizi ya training, vile wamekula, vile wamelala, vile wameshughulikiwa. Unaelewa?
Naam.
Hizo vitu zote zikipangwa vizuri utapata matokeo kwa kiwanja. Na sisi mahali tulikuwa tunashindwa kila wakati ni maandalizi ya timu ya taifa.
Ndio.
Hiyo ndio kitu kama nchi ilikuwa inatulemea. Na mimi nashukuru Rais William Ruto. Hapo ndio mahali nasema ameekelea, amesema hata hii sport fund wacha ideal na michezo. Mbeleni unasikia sport fund zilikuwa zina deal na vitu haihusiani na mchezo kabisa.
Ndio.
Sasa timu ya taifa inaandaliwa vizuri kuanzia kuchaguliwa, kuenda kwa kampi, mazoezi. Imagine sasa timu ya taifa ya Kenya inalala five star hotel Pullman. Hiyo kitu watu waweze wakaelewa, but ni mchango kubwa sana kwa maandalizi ya timu ya taifa, because timu haifai kuwa na stress, timu haifai kuwa na shida pa kulala mahali, timu haifai kuwa na training problem. Wanafaa kuwa na enough rest, wanafaa kuwa na enough gym, wanafaa kuwa na enough sleep, wanafaa kuwa na enough training. Kila kitu zikifanywa vilivyo, matokeo yanapatikana kwa kiwanja. Na mimi nashukuru sana washabiki wa Kenya vile wametokelezea, wamejaza sasa ile nafasi ya namba ya 12.
Ndio.
Ndio maana unapata timu ya taifa inang'ara.
Okay.
Na naamini hata baada ya CHAN serikali kuu na shirikisho la kandanda watafanya kazi pamoja na ukaribu sana ili nchi ing'are na timu ya taifa ing'are, kwa sababu Kenya iking'ara, timu ya taifa iking'ara, sisi wote tunang'ara. Na mimi nafurahia sana vile Wakenya hata ukiona kwa mtandao wanasema hapo ndio panafaa ushuru yetu iende, because wanaona na macho yao. Unajua wanasemanga mwenye macho haambiwi tazama. Wanaona hapa inafaa. Hata kama rais anapatia wachezaji milioni na kadhaa, anasema hapa ndio inafaa, kwa sababu wanaona matokeo. Na mimi naamini tutashinda hii CHAN kwa uwezo Mwenyezi Mungu. Na number one ni uwezo Mwenyezi Mungu, number two ni maandalizi. Ile maandalizi imefanywa pale because kuanzia wachezaji, coach, serikali, shirikisho, ile maandalizi wameungana na wafuasi wa Kenya, hii inakuja nyumbani. Yes.
Unazungumzaje kuhusiana na fan zones ambazo zimekuwa set kwa mashabiki kuweza kutizama mpira? Na jana naona kama ziliweza kufanyiwa majaribio na niliona zitafanya kazi. Je, tumekuja kuchelewa ama ni sawa? Kwa sababu nakumbuka African Cup of Nation ya Ivory Coast ulikuwa wengine wanaangalia hata mipira kwenye tents.
Yeah, ndio maana nakuambia hizi ni kati ya zile vitu tunajifunza kwa hii maandalizi. Utapata makosa kama hii kwa AFCON.
Ndio.
Tunajitayarisha. Ni kweli ilikuwa inafaa ianze wakati mchuano inaanza, but mimi naamini hata saa hii mali iko hata bado wanasemanga it's better than late than never.
Ndio.
Na tunashukuru gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, waziri wa michezo na shirikisho wameshikana. Sasa gavana tumwambie yeye pia ashughulikie kwa hizi fan zone, na kuna vile sheria za itikadi zilikuwa zinahitajika na CHAN na kamati ya maandalizi ya CAF tumekubaliana. Sasa hizo fan zone zitawekwa sehemu kadhaa. Pia tunataka magavana zingine wa Mombasa na Kisumu na nini wafanye. Sasa Wakenya wachangie pakubwa. Lakini hii weekendi Nairobi ndio itakuwa itaanza na majaribio. Jana gavana wa Nairobi jiji Sakaja amefanya, uliona, na vile Wakenya wametokelezea kwa wingi. Hiyo ni pongezi kwa gavana na waandalizi wa kamati ya hiyo, na tunaomba Wakenya kwa heshima na taadhima na unyenyekevu, ikiwa wewe huna tikiti usichome, tokelezea Fanzone watch, tokelezea kwa TV KBC watch. Ikiwa uko na tikiti, kuja kwa kiwanja, shangilia timu yetu na nidhamu na sheria ambaye iliwekwa na kamati ya maandalizi ya CAF. Ukuje ushangilie ndio tushinde. Hakuna kitu ngumu. Japan ilitolewa kwa World Cup kwa sababu ya kadi ya yellow card. So hali ya nidhamu ni muhimu sana kama taifa. So isifanye sisi kama taifa, kwa sababu tumepigwa faini mara mingi ama mara kadhaa kwa mambo ya nidhamu, imefanya sisi timu ya taifa ime cost kwa hiyo vile fan wamefanya. So tunashukuru wametokeleza kwa wingi, bali si wale wanakuja kiwanja, hata wale ambaye wanachangia taifa, kwa sababu tunaona kwa mtandaoni vile wanashangilia timu ya taifa ni kitu ya ajabu sana na ni kitu ambaye hatuwezi chukulia maanani. Tunashukuru sana Wakenya kwa kusupport timu ya taifa. Ile tu tunaomba ni weekend ni tusichome. Kama uko na tikiti, karibu, utakaribishwa vizuri kutoka milango, utaingia vizuri, security itakushughulikia, utakaa, uenjoy, watch the game, umalize. Kama una tiketi, nenda kwa fan zones, Nenda kwa TV yako ya nyumbani, nunua KBC, watch hapa na zile machannel zote ambaye utaiona kwa hiyo game yetu.
Alright. Bila shaka mpenzi mtazamaji, hapo ni mahali pazuri pa kuweza kumalizia. Kwa hakika nimekuwa naye ndani ya studio Mheshimiwa Kador Dabar Abdikadir ambaye nimekuambia anavaa kofia nyingi sana. Yeye ni mwakilishi wadi wa Eastleigh North na vile vile pia yeye ni mwanaspoti mkubwa, ni NEC member wa Football Kenya Federation, yaani mwakilishi kutoka kule kaskazini mashariki wa shirikisho la soka nchini, na vile vile pia ni mwanachama wa kamati andalizi ya michuano ya CHAN, na ameweza kuzungumzia mengi zaidi, na mwisho kabisa ameweza kutoa tahadhari na vile vile pia ameweza kutoa angalau hekima kwa mashabiki kote nchini. Na kwa mara nyingine tena tunasema kama alivyosema Mhesh, tusichome jamaa, Harambee Stars ni yetu, na kwa mara ya kwanza Harambee Stars imetuleta pamoja tukasahau tofauti zetu zote za kisiasa. Mpenzi mtazamaji, naarifiwa kwamba kwa sasa tutakuwa tunaenda moja kwa moja hadi katika gatuzi la Homa Bay ambapo kuna makala ama kuna kipindi kwa ajili ya kongamano la ugatuzi linaloendelea kule Homa Bay, na kuanzia saa 3 hadi saa 4 basi nitarudi na kikosi kizima, Nancy Onyancha, Bi Maliwaza, Bwana Pastor Steven Juma yuko ndani ya studio na Abdallah Mambo kwenye mduara wa Maliwaza. Mpenzi mtazamaji, utatuia radhi kutokana na kongamano la ugatuzi linaloendelea Homa Bay leo hii. Mduara wa Maliwaza utaanza saa 3 badala ya saa 2 kama kawaida yetu. Kwa hiyo kwa sasa tunachukua pumziko fupi, lakini usitie wasiwasi kwa wale ambao mmemiss Nance yuko ndani ya studio, msicheze mbali. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Kwa sasa wacha tupate maji ya tama la Kudzacha. Namwona mheshimiwa anapata maji yake, yangu yako wapi jamani?